Naam, so dakta mpenzi mtazamaji, karibu ndani ya Talanta Mwanza Media. Kama unavyoona siku ya leo tunakujia kwa njia mubashara zaidi ili kuhakikisha kuwa kwa njia moja ama nyingine tunakujuza kwa ufasaha zaidi yaliyofanyika, yanayotarajiwa kufanyika na yanayofanyika sasa hivi katika tamasha la Mr and Miss Samba, tamasha ambalo limeratibiwa kufanyika mwezi Disemba mwaka 2025, mwaka huu tunazungumzia, pale katika shule ya Avion kunradhi, ambapo ni tarehe 20, na kando yangu niko naye Mr Samba ambaye anashikilia taji hilo na la kihistoria zaidi, ambapo anafahamika kwa kuwa yeye ndio Mr Samba wa kwanza kabisa toka kuanzishwa kwa tamasha hili. Karibu ndani ya Talanta Mwanza Media.
Asante sana.
Yes, tumekuwa tukipanga mazungumzo haya siku nyingi bila kufanikiwa na hatimaye leo imefika tuweze kuzungumza.
Kweli kabisa.
Kwanza, unajisikiaje kuwa katika mazingira haya?
Katika mazingira haya leo najisikia furaha sana, na kwa sababu ni wito ambao tulikuwa tumeupanga, lakini ukawa una postponiwa kila wakati.
Naam. Yes.
Mimi nafurahi sana kuwa hapa leo na nafikiri mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Nimeona tayari kuwa uliweza kuketishwa vikao vingi na ukaweza kuzungumzia tayari historia yako, Mr Samba ni nani na kabla ya kuwa Mr Samba ilikuwaje kuwaje. Kwa hiyo singependa sana kuenda katika kipengele hicho, lakini kwa faida mtazamaji uweze kutufuatia wasifu wako kwa kifupi sana, Mr Samba ni nani kwa kifupi, alafu nini ambacho kilipelekea wewe ukaamua sasa hivi nataka kuvalia njuga swala zima la kuwania ama kuingia kambini siku mlizoketi na ukajipata wewe ni Mr Samba?
Naam. Asante sana kakangu Dennis.
Naam.
Kwa majina naitwa Bakari Mando Gambere. Mimi ndo Mr Samba 2024.
Yes.
Sisi ndio wale watu wa kwanza ambao tulianza tamasha hili la Mr.
Wahakiki.
Wahakiki ambao tulianza tamasha hili la Mr and Miss Samba 2024.
Naam. Naam.
Pia vile vile Mr Samba ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Mombasa.
Naam.
Tunasema Technical University of Mombasa. Mimi nasomea Bachelors of Commerce and the Department of Accounting and Finance.
Naam.
Na pia vile vile mimi ni mwanzilishi wa kikundi cha Nahungane Youth Initiative kinapatikana kule Gandini, maeneo bunge la Kinango, Kwale County.
Yes. Yes. Naam.
Yeah, asante sana. Huyo ndo Mr Samba 2024 kwa kifupi zaidi.
Kwa kifupi. Katika wasifu wako wa muktasari zaidi, nimeona kuwa unavalia kofia nyingi sana.
Naam.
Unawezaje kuweza kuhimili, tunaweza kusema shinikizo hili ama pressure kwa lugha ya Kimombo, ya kuwa uko na kikundi ambacho unakiongoza, uko na taji la Mr Samba, wewe ni mwanafunzi unafanya shughuli za kijamii, una manage vipi ama ni vipi unaweza kufanikiwa katika kuhakikisha kuwa mizani yako inakuwa katika usawa kuweza kutendea haki vitu ambavyo unavifanya?
Naam. Naam. Asante sana.
Naam.
Kabla sijaendelea ni kupatie statement yenye niliona kwa shujaa fulani wa Kenya anaitwa Mohamed Ali Mwachausa.
Yes.
Kuna wakati kule kwenye social media zake aliandika, "Serving humanity is a calling."
Naam.
So nikijumuisha statement hiyo na swali lako ni kwamba inahitaji sana commitment, sacrifice na pia ile ari ya kutaka kufanya vitu vya jamii.
Yes. Naam.
Kando na kuwa ninafanya mimi ni mwanafunzi na pia mimi ni Mr Samba.
Naam.
Pia vile vile mimi ni mwanzilishi wa kikundi. Kuna ratiba nyingi ambazo tunafaa sisi kama vijana tuweze kujipangia na ili tuweze kuendana zile ratiba za shule na ratiba za kule kwenye kikundi chetu na pia ratiba za Mr Samba.
Yes.
Inafaa niwe na planning zenye zinaweza kunifanikisha mambo yote haya. Sasa kuweza kufanikisha mambo haya inabidi niwe na planning ambayo iko very tight. Napata leo niko classes, kesho natakikana niwe kombani, kuna activities za Samba, natakikana pia kuna programs nafanya nyumbani, natakikana pia niwe nyumbani ama pia niko na wenzangu kule nyumbani, so nitoe maelekezo kule nyumbani kwa wenzangu.
Yes. Naam.
So unapata zile planning zenye nafanya huwa ziko tight vizuri, lakini hizo hizo ndizo zinanifanya niweze kuendesha vitu vyote hivi.
Naam.
Yeah.
Asante sana Mr. Samba, na pengine tu nikizungumza na mtazamaji na nikuachie swali kwa wakati tunarejea tuweze kuendelea.
Naam.
Nataka pia utatueleza kuwa ili hii kujipata umekuwa Mr. Samba ni kitu ambacho pengine ulikuwa unakitazamia, ulikuwa na matarajio, na kama ndio au la, baada ya kujipata wewe ni Mr. Samba, ili kuwaje hali yako, how was the experience ya kujiona sasa hivi mimi ndio Mr. Samba? Lakini kwanza niruhusu nizungumze na mtazamaji.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyojionea tumeweza kuungana Ng'amua ama kuweza kugusia gusia masuala kadhaa kuhusu wasifu wa Mr. Samba, na tukaweza kuona kwa sasa hivi tutasema Mr. and Miss Samba ama tamasha la Mr. and Miss Samba ni keki kubwa ambayo iliweza kumegwa kwa mara ya kwanza, imerejea kwa mara ya pili na inazidi kumegwa. Pengine kuna mawili matatu ambayo uliweza kuyaona kupitia mitandao ya kijamii hasa ya ukurasa wa Samba Sport Youth Trust na pamoja na Samba Sport Youth Agenda, Talanta Mwanza Media. Pia tumekuwa tukijitahidi kuhakikisha kwa njia moja ama nyingine tunakujuza taarifa hizi. Kwa hiyo ni nafasi nzuri tunapokuwa na Mr. and Miss Samba uweze kuchukua fursa hii ya kuweza kudondosha comments zako, uweze kusema ni lipi ambalo unataka lifanye. Ni comment ambazo tutakuwa tunazifanyia kazi ili kesho na siku zijazo iwe tunaweza kupanua mawanda yetu katika kufanya utafiti na kukuletea taarifa ambazo zinakuhusu. Mr. Samba, sasa hivi ulijipata Mr.
Naam.
Samba, lakini kabla ujipate Mr. Samba ndio umeingia kambini, unapata mafunzo, unafunzwa swala zima la kufanya ule ulimbwende, na ni kitu ambacho ulikuwa ushawahi kifanya, na pengine experience yako pale katika camping ilikuwaje, ama katika boot camp ilikuwaje, na ulipojipata Mr.
Naam. Naam.
Samba ilikuwaje kuwaje? How was the feeling?
Asante sana kaka Francis.
Naam.
So Mr. and Miss Samba 2024 ilinipata nikiwa niko nyumbani ninafanya shughuli zangu zile, si nimekwambia mimi ni mwanzilishi wa kikundi cha Nahungane Youth.
Yes.
So tukiwa harakati za kutafuta partners, kwa sababu tulikuwa, nakumbuka vizuri sana, tulikuwa tumepanga tournament ambayo ilikuwa itaenda mpaka December for the December holiday.
Naam.
Wale wanafunzi wakitoka shuleni tunawapangia tournament wanacheza during the holiday, ndio tuwakibase.
Naam.
So katika harakati za kutafuta partners ndio tukapata Samba Sports Youth Trust, Youth Agenda, na wakaweza kutualika na wakatupatia two balls za kuanzia ile tournament.
Yes.
Hapo hapo ndo nikaanza kufuatilia sasa kurasa za Samba Sports Youth Trust na tukapata kuona advert ya Mr.
Yes.
and Miss Samba 2024. Nikasema kwa nini nisi apply, kwa sababu ilikuwa inazungumzia kwamba kutakuwa na three thematic areas ambayo ni climate justice, SRHR ambayo ni sexual reproductive health and rights, na pia kulikuwa na masuala mazima ya peace building.
Naam.
Kwa sababu mimi kule kwangu, kule kwetu, samahani, ni kwamba tulikuwa tumetengeneza kile kikundi ili kuleta vijana pamoja, masuala mazima ya kujenga amani.
Yes. Naam. Yes.
Nikasema kwa nini nisipate mafundisho ya peace building? Ndio maana nika apply ile advert ya Mr. and Miss Samba.
Yes.
Nikiwa niko shuleni nilikuwa nasikia tu Mr. and Miss Samba kule Atum. Nasikia tu Mr. and Miss Samba, but nilikuwa sifuatilii sana, but nilivyoona pale kwa Samba Sports nikasema mimi nataka niende kwa Mr.
Naam.
and Miss Samba. Kwa sababu gani? Haya mafunzo yenye tutapatiwa bootcamp ya peace building.
Kwa hiyo kikubwa zaidi chako ilikuwa sio hata kushinda uwe Mr. and Miss Samba, kikubwa zaidi ilikuwa ile elimu inayopeanwa pale.
Yeah, kiukweli ni ile elimu, kwa sababu nilikuwa ninaona kule wale walimbwende, wale models ambao nawaona katika haya matamasha ya Mr. and Miss Samba ni watu ambao ni warefu sana sana, huwa ni Mr.
Naam.
Miss huwa ni warefu, watu wenye body fresh, lakini mimi nikijiangalia nilikuwa nimejitoa tayari, lakini nikasema acha nijaribu, kwa sababu nitapata mafunzo ambayo yataweza kuniwezesha kufanya mambo yangu kwa community.
Pengine tu kabla uweze kuendelea, itakuwa bora zaidi kwa faida ya mtazamaji uweze kumwelezea leo hii wewe ukiambiwa uchague part ya ni part gani ambayo ni tamu zaidi tunapozungumzia bootcamp na ukompare na the D-Day, ni part gani yenye uzito zaidi katika tamasha la Mr.
Naam. Naam.
and Miss Samba?
Asante sana. Tukisema huwa katika agriculture tunasema kilimo ndo uti wa nchi tuseme, lakini sasa katika tamasha hili la Mr. and Miss Samba mimi naweza sema uti wa mgongo ama uti wa mgongo wa tamasha hili la Mr.
Naam.
and Miss Samba ni hizi 40 days ambazo zinafanywa za Mr.
Naam.
and Miss Samba 2025, na pia wakati wetu ilikuwa ni zile 3 weeks za bootcamp ambazo zinafanywa, kwa sababu katika context yote ambayo imebeba katika Mr.
Naam. Naam.
and Miss Samba, hii platform ya Mr. and Miss Samba ni kujenga wale community leaders ambao wametoka katika community tofauti tofauti waweze kuwa bora zaidi, waweze kuwa na ile elimu ya kuweza ku approach the community na pia kutafuta partners.
Yes. Naam.
So hii elimu yote ambayo tunapata kwa bootcamp ndio itatufanya tuwe na malengo zaidi na kutoa impact kule kwa community zetu.
Naam.
Yeah, so mimi naweza sema mahali ambapo tunafaa sisi kama wale contestants sana sana ambapo wanafaa kupatilia makini zaidi ni pale kwenye bootcamp, kwa sababu kuna maswala mengi na kuna sessions nyingi sana tunapata katika bootcamp.
Naam. Sawa sawa. Wewe ni Mr. Samba tayari.
Naam.
How was the experience?
D-Day tuliifanya na mimi sikuwa nimejiweka katika wale watu ambao wangepata taji la Mr.
Naam.
and Miss Samba. Baada ya kupata taji mimi sikutarajia, it was beyond imagination.
Yes.
Nikasema alhamdulillah, kwa sababu ni kitu ambacho sijatarajia, lakini nili deserve kwa sababu tulifanyiwa training za modeling na trainings hizo za bootcamp, but Sasa baada ya kupata Mr.
Naam. Naam.
and Miss Samba ni kazi sasa niweze kutoa kwa jamii, kwa sababu nimepatiwa platform, na pia platform hii ya Mr. and Miss Samba kazi yake kubwa pia ni connect organization na community yako.
Yeah.
So nikawa na hilo jukumu sasa la kuweza kutambulisha organization kwa community. So ni experience yenye ni nzuri zaidi kwa sababu nikiwa Mr. Samba nimepewa platforms tofauti tofauti na shirika, na pia nimepata uwezo wa kualika shirika katika community yangu ya Gandeni.
Yes.
Na
Sasa hivi wewe ulipojipata Mr. Samba, automatically ama kwa kawaida ratiba zako zinabadilika sasa hivi, wewe sio yule Bakari wa kawaida, na pengine jamii inakuwa na matarajio mengi zaidi kutoka kwako.
naam kabisa.
Uliweza kuhimili vipi shinikizo hilo, alafu pamoja na kuwa ratiba zako pia zimebadilika, pengine ni vipi? Kuna siku ushaiketi ukaona hii kofia ni nzito?
And lazima kwa sababu majukumu kama hayo ni majukumu yenye yanataka commitment, na unajua taji hili la Mr.
Naam.
Samba linakuja na very the expectation from the community is very high. Well, ile bar yao huwa wanaiset very high ya kwamba huyu amepata Mr.
Yes.
Samba huwa anakula mshahara ama huyu kuna kiwango cha pesa alipatiwa.
Naam.
Lakini hizi expectations zote tunaweza kuzihimili kwa sababu katika bootcamp tulifundishwa mambo na coping mechanisms ambazo ni tulizipata katika trainings, na moja hapo ni being resilient, the ability of bouncing back of any challenge.
Yes. Naam. Yes. Yeah. Yes. Yes.
So tunapata tunaweza kuhimili, na pia tukishindwa zaidi, tukiona kilemba kimekuwa kizito zaidi, kuna wale wakubwa wetu katika shirika tunaweza kuwafuata, tunashare na wao na wanatupatia njia, alhamdulillah.
Naam.
So ni faida kubwa sana tunapata katika shirika, sio kwa connect tu, bali pia sisi kutuwezesha kutupatia mafunzo, mentorships na pia kutupatia njia zaidi.
Naam. Hayo ni maneno kuntu zaidi ambayo unajaribu kumweleza mtazamaji naye pia aweze kufahamu kitu kinachofanyika, lakini kwa faida yako mtazamaji, pengine kama ulikuwa umeiona ile link na ukaweza kuignore ya kuweza kuapply Mr.
Yeah.
and Miss Samba, hii inakuambia kuwa mwaka ujao basi ni fursa nyingine ambayo unafaa uikumbatie kindakindaki kuhakikisha kuwa kwa njia moja ama nyingine nawe pia unaweza kunufaika. Kuna kitu kimoja ambacho wanapenda kuuliza mtu yoyote ambaye anaweza kuketi naye ambaye amewahi kuvaa tuzo fulani ama amewahi kupata taji fulani.
Naam.
Kuna sisi ni wanaume ambao tuko katika macho ya ulimwengu na pengine uko chuoni na taji hili sio taji ambalo unalipata na unalificha, watu wanalijua.
Ni kweli. Ni kweli.
Pengine pressure ya kina dada kule mitaani, pressure ya kina dada kule shuleni. Sasa hivi niko naye Mr. Samba, wewe ni Mr. Samba, alafu pia utatueleza kuwa huyu Mr. Samba wakati akiwa Bakari alikuwa katika mahusiano, na kama alikuwa katika mahusiano, hayo mahusiano bado yapo.
Naam.
Hicho kipengele naomba uweze kukijibu kwa faida mtazamaji.
Naweza kujibu ama naweza kubana kidogo?
Ni ujibu ya kwa faida mtazamaji.
Ni ujibu kwa sababu ya faida ya nini? Asante sana.
Naam.
Unajua siku zote mtu kuna, umenikumbusha ulivyosema hivyo, umenikumbusha player fulani.
Naam. Naam.
Kuna player fulani wa Nigeria, yeye alikuwa na mpenzi wake kitambo, lakini alikuwa akicheza hizi division games huku kwao, lakini alipopata ile professional nini opportunity akawa anachezea kule Spain.
Yes. Yes. Naam.
Siku ya kwanza akapata amepigiwa simu na ule mpenzi wake wa zamani mwenye alimkataa, amemwambia sura mbaya kwa sababu jamaa mweusi kweli.
Naam, naam, naam. Naam.
Akapata hiyo information ya kwamba yeye amekuwa professional footballer.
Yes.
Na akasema jamaa amenitext, huyu msichana amenitext na amesema mimi siku hizi ninang'ara sana.
Naam.
So hizo ni vitu zenye pia sisi tu huwa tunapata na
Aha.
kwa faida tu ya mtazamaji ni kwamba pressure ziko za wasichana wanakufuata, wanaona unakula donge nono pale Samba, na pia tulikuwa na mahusiano tuseme hivyo kabla ya Mr.
Yes.
and Miss Samba, lakini bado tumekumbatia mahusiano yetu kwa sababu sisi tuko very very loyal.
Yes.
Yeah, so hizo pressure bado tulikuwa tunazihimili, but I'm very very loyal to my partner.
Sasa wewe ni Mr. Samba na ni mtu ambaye umeshughulika katika masuala ya jamii katika kipengele hicho hicho.
Naam.
Pia itakuwa bora utueleze, je, unajua ukiona mtu ameganda mahali na maana kuna vitu fulani ambavyo anakula vizuri, anakula mpunga vizuri.
Ni kweli.
Nataka tu uweze kumweleza mtazamaji pengine ni vigezo gani ambavyo uliviangalia kwa yule binti ambaye uko naye na ukahisi kuwa hapa mimi sing'atuki, hata kuje mvua kuje jua kali, mimi nabaki hapa hapa.
Mimi naona una deep sana, but kwa faida ya mtazamaji mimi yule mwanamke mwenye naweza sema niko kwenye mahusiano naye ama naweza sema ni rafiki yangu.
Naam. Naam.
She's my best friend. Unajua zile bafafa ile wanasema wenyewe.
Naam.
Ni kwa sababu Ananisupport. Unajua kama umepata mtu mwenye anakusupport ni kitu kizuri zaidi ya kwamba anaweza kupatia direction kama unaenda makosa, kama kuna shida fulani unapitia shida fulani, be it emotional or financial, yeye anaweza kuja mbele pale akasema we'll get through this. Huo ni mtu mwenye unaweza mkumbatia zaidi.
Na mpenzi mtazamaji, nimegusia hilo swala la mahusiano kwa sababu kwa sasa hivi Bakari unavalia kofia nyingi zaidi ambazo ni kofia ambazo hazihitaji pressure zingine, zinahitaji either uwe katika mahusiano ama uwe katika mahusiano na mtu anaelewa unafanya kazi gani, ana support kazi unayofanya, ama usiwe katika mahusiano ili pia uweze kufocus. Ndio maana nimekuuliza hilo swali. Mwisho kabisa, tungependa uweze kuwashauri wale ambao sasa hivi wako kambini, pengine ni kitu gani ambacho wanafaa wafanye, wajibebe vipi, alafu na yule kijana pale nje ambaye hakuweza kujiandikisha ama kuweza kujiunga katika tamasha hili ama pengine alijiandikisha lakini hakufuzu katika kuingia katika kambini tayari kwa tamasha la mwaka 2025, ushauri wako kwake tukimalizia?
Asante sana Francis. So mimi kuna wakati nilivisit bootcamp ya 2025, wale finalist ambao waliingia bootcamp ambao ni bootcamp ya 40 days, na nakumbuka vizuri sana Ijumaa ndo walifanyiwa welcoming. Due to some commitments sikuweza kuwa pale katika masuala yale, lakini Saturday yao walienda kufanya clean up. Hiyo inaonyesha dhahiri kwamba hawa contestants wako very very much committed na wako very dedicated on community work. So chenye tu naweza waambia ni kwamba I wish all the best. Maybe tutapata Mr and Miss Samba na ni kitu ambacho tutapata. So mimi na wish every contestants all the best. Na pia vile vile Mimi niko tayari kupatiana kofia kwa sababu pia taji langu la Mr and Miss Samba 20 Mr Samba 2024 bado litabaki hapo hapo.
Uko tayari kupeana kofia?
But tutakuwa na Mr Samba 2025 ambalo ni vizuri kwa sababu tuta work together as Mr Samba 2024 na Mr Samba 2025. So niko tayari kupokeza taji hilo la Mr Samba. Na pia vile vile ni waombe tu pale kwenye bootcamp waweze kushikilia vizuri yale mafunzo ambayo wanapatiwa katika hizi siku 40 zisiende bure. Ile efforts na sacrifice zenye mentors ama Team Samba na wale wengine ambao watakuwa wamealikwa zisiende bure, zile efforts zenye wanaweka kutimiza zile sessions. Na pia vile vile kwa yule kijana ambaye aliweza ku apply Mr and Miss Samba 2025 lakini hakuwa na bahati ya kuweza kuitwa katika bootcamp. Kuna hiyo chance ambayo iko 2026, kutakuwa na third edition ya Mr and Miss Samba 2026. So akae tu mkao wa kula, siku ikifika, application ikiwekwa paruanja aweze ku grab that opportunity. Na pia yule ambaye hajui Mr and Miss Samba maybe anaweza fuatilia tu Talanta Mwanza Media na official social media za Samba Sports Youth Trust na pia katika nini ya Mr Samba 2024 ataweza kupata ni maneno gani na utamu gani ambao Mr and Miss Samba platform inapatiana. Asante sana na Mungu awabariki. I wish all the best wale contestants wa 2025.
Okay. Asante sana kwa kuweza kusemezana nasi mpenzi mtazamaji. Huyo basi ni Bakari Mando Gambere ambaye pia ni Mr. Samba wa makala ya kwanza mwaka 2024 na tumekuwa naye tukiweza kujadili masuala mengi zaidi. Niseme asante sana kwa kuweza kukaa mkao wa kula na kuweza kufuatilia mubashara zaidi picha hizi angavu ambazo zimekujia kwa uwezo wa director wetu ya siku ya leo anayefahamika kama Rehema Sesi, ukipenda mtambue kwa kazi nzuri ambazo anazifanya kupitia kipindi chake cha Dira ya Rahma. Mimi nafahamika kama Andalla Francis Dennis. Tukutane sana wakati mwingine Jalali atakapotuajalia. Shukrani.